Unamfahamu malkia wa nyimbo za taarabu visiwani Zanzibar na Afrika Mashariki, aliyeitikisa Afrika na dunia kwa nyimbo za santuri ya Kiswahili hadi wazungu na Waarabu wakaimba nyimbo zake na wengine wakaingia studio kuanza kurekodi na kuimba kwa kutumia Kiswahili? Najua jibu ni hapana. Karibu katika makala hii inayosomwa nami Ali bin Abass ili kufahamu mengi kuhusu historia hii. Nini maana ya nyimbo za taarabu? Kwa mujibu wa kamusi ya Kiarabu na Kiswahili, neno taarabu maana yake ni furaha au upendo. Maana halisi ya nyimbo za taarabu ni uimbaji wa kina wa muziki unaosisimua ambao huwafanya watazamaji kuwa na hali ya kufurahishwa kama njozi. Inakadiriwa mnamo mwaka 1870 muziki wa taarabu ulianza rasmi visiwani Zanzibar na ulikuwa na mashabiki kila pembe ya visiwa vya Unguja na Pemba. Wakati huo muziki huo ulikuwa ukiimbwa na kundi kubwa la wanamuziki kwa kufuata mfumo muziki huo kama ulivyokuwa ukipigwa huko nchini Misri. Historia inatueleza kuwa Sultan Said Barghash wa Zanzibar kwenye mwaka 1870 alipeleka wanamuziki wake wawili kwenda Misri kupata taaluma ya upigaji wa taarabu, na waliporudi ndipo mwaka 1905 wakaanzisha klabu ya Ikhwan Safa, kundi ambalo pamoja na kupitia misukosuko mingi ya kisanii na hata kisiasa lipo mpaka sasa. Na muziki wa kundi hili na makundi mengine yalifuata aina hii ya muziki kwa muda mrefu ulikuwa unajumuisha kundi kubwa la wanamuziki wenye vifaa mbalimbali, kitaalamu wanaweza kuitwa orchestra. Je, ni nani malkia wa taarabu visiwani Zanzibar? Jina la Siti Binti Saad sio geni katika masikio ya wahenga na wapenda muziki wa enzi visiwani Zanzibar na Afrika Mashariki. Pengine vijana wengi wa karne ya 21 wasitambue hili. Lakini je, ni nani Siti Binti Saad? Jina halisi la Siti Binti Saad ni Mtumwa Saad bin Musa. Inakadiriwa amezaliwa mnamo mwaka 1888 katika kiambo cha Kidatuni kilichopo Fumba, nje kidogo mwa kusini mwa mji wa Zanzibar kwa umbali wa kilomita 4. Siti Binti Saad alizaliwa katika familia ya Bwana Saad bin Musa mwenye asili ya kabila la Kinyamwezi na mke wake Bimrash mwenye asili ya kabila la Kizigua. Wanandoa hao walibarikiwa kupata mabinti watatu ambao ni Mharami, Mtumwa na Baya. Familia ya Bwana Musa ilitegemea sana ufinyanzi, ukulima, ufugaji pamoja na kupakasa makuti kama ni moja ya sehemu ya kujitafutia maisha. Siti Binti Saad alikuwa ni wa pili kuzaliwa katika familia hiyo, na inaelezwa kuwa hakuwa na elimu yoyote ya shuleni. Alikuwa na elimu ya madrasa tu, hivyo hakujua kuandika wala kusoma. Elimu wakati huo ilipatikana chuoni tu au masomo ya juu yaliyotolewa na mwalimu binafsi. Inaelezwa kuwa wakati huo wanawake hawakupelekwa shuleni kabisa, na iliaminika mwanamke ni mtunza familia na mlezi wa watoto. Walau wavulana pekee ndio walipata elimu, tena kwa baadhi ya familia za kitajiri tu. Familia ya Siti Binti Saad iliishi katika mazingira magumu sana. Umasikini uliokisiri ndani ya familia hiyo ya mabinti watatu ilimfanya Siti apambane kutafuta riziki ale yeye pamoja na familia yake. Mnamo mwaka 1911 aliondoka kijijini kwao na kuhamia mjini ili kuboresha maisha yake zaidi. Ujio wake wa mjini ulikuwa na mafanikio makubwa sana, kwani alikutana na bwana mmoja wa kundi la muziki wa taarabu la Nadi Ikhwan Safa aliyeitwa Muhsin Ali. Na ikumbukwe kundi hili lilikuwa likitumbuiza katika jumba la Sultan mpenda starehe na anasa, Bwana Said Barghash Said. Kundi hili lilikuwa ni la wanaume peke yao. Wanawake hawakuruhusiwa kujiunga na vikundi vya muziki kwa vile ilikuwa ikichukuliwa kama ni uhuni. Inaelezwa kuwa Bwana Muhsin alishangazwa na kipaji cha Siti Binti Saad na kuamua kumfundisha kuimba kwa kufuata vyombo vya muziki na lugha ya Kiarabu. Baada ya hapo Alikwenda kumtambulisha kwa wanamuziki wenziwe wa Nad Ikhwan Safa ambao bila kusita wakaanza kufanya naye maonyesho mbalimbali katika jamii. Walipata mialiko mingi hasa kutoka kwa sultani na matajiri wengine wa Kiarabu. Pia alikutana pia katika harusi na sherehe zingine mbalimbali. Inasemekana ulifika wakati ambapo sherehe ilishindwa kufana kama Siti binti Saad hakuwepo kutumbuiza. Mnamo mwaka 1928 kampuni ya kurekodi ya muziki ya Columbia and His Master's Voice yenye makazi yake Mumbai, India, ilisikia umaarufu wa Siti binti Saad na hivyo ikamwalika yeye pamoja na kundi lake kwenda kurekodi kwa lugha ya Kiswahili ili kujaribu kama muziki huo ungependwa na watu wengi. Inaelezwa kuwa mafanikio ya albamu iliyorekodiwa na kundi la Siti binti Saad ilizaa matunda makubwa sana hadi kuwashangaza wengi jinsi muziki ule ulivyouzika kwa kasi kubwa, kwani wastani wa santuri 900 ziliweza kuuzika katika kipindi cha miaka miwili ya mwanzo, na hadi kufikia mwaka 1931 santuri 72,000 zilikuwa zimeuzwa. Kutokana na kusambaa kwa santuri hizi, umaarufu wa Siti ulizidi maradufu na watu kutoka sehemu mbalimbali za dunia walizuru Zanzibar kumuona. Mambo yalizidi kuwa mazuri kwa Siti hadi ikafika hatua kampuni ya kurekodi ya Columbia kuamua kujenga studio ya kurekodi muziki visiwani Zanzibar maalumu kwa ajili ya Siti binti Saad. Hatua hiyo ya hadi kujengwa studio iliwaumiza wengi wenye wivu, hivyo wakaanza kumtungia nyimbo za kumkejeli ili kumshusha, na hasa walitumia kigezo cha kwamba hana uzuri wa sura. Nyimbo nyingi ziliimbwa, lakini huo ndio uliovuma. Kwa nini Siti binti Saad hatosahaulika visiwani Zanzibar na Afrika Mashariki? Siti binti Saad ni mwanamke aliyepambana kwa jitihada zote kubadilisha maisha ya familia yake licha ya wanawake kudharaulika katika kipindi hicho. Ni mfinyanzi na mpakasa makuti aliyeibuka kinara wa mashairi yenye mvuto Afrika Mashariki. Ni msanii wa kwanza kuimba kwa kutumia lugha ya Kiswahili duniani kote na kutoa ushawishi kwa watu mbalimbali kuimba nyimbo kwa kutumia Kiswahili. Siti alikuwa ni balozi mzuri wa lugha ya Kiswahili. Ni mwanamke wa kwanza kuingia katika tasnia ya muziki visiwani Zanzibar, na ikumbuke kuwa wakati huo mwanamke ilikuwa ni sehemu ya kutunza familia tu. Ni binti mwenye ushawishi mkubwa kwa jamii yake, na inaelezwa kuwa wakati wake watu hawakufanya shughuli ya harusi bila ya kuwepo Siti binti Saad, na ama wangefanya shughuli hiyo isingenoga kabisa. Amehamasisha wanawake wengi kupambana wao wenyewe bila kumtegemea mume wala familia, kwani inaelezwa Siti aliachika zaidi ya mara moja katika uhai wake na kabla ya umaarufu wake. Siti binti Saad aliwahamasisha wanamuziki wengi na kufungua njia kwa waimbaji wa taarabu wanawake. Kwa mfano, alikuwa ni mwalimu wa Bi Kidude ambaye pia alikuja kuwa mwimbaji maarufu wa taarabu visiwani Zanzibar na dunia nzima. Hakika kila nafsi itaonja mauti. Mnamo mwaka 1950 Siti binti Saad aliaga dunia. Kifo chake hakikuumiza familia yake tu, bali Afrika na ulimwenguni kote, kwani Siti alijulikana takribani dunia nzima, na hapo ndipo ikawa mwisho wa Siti binti Saad. Hakika tutakukumbuka kwa mengi sana na kamwe tutakuenzi daima. Huyo ndiye Siti binti Saad. Makala hii imesomwa nami Ali bin Abbas.